Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Rushwa. Viongozi wa dini, ikemeeni rushwa. Na nafikiri viongozi wa dini tutafute mafundisho yanayoweza kuwaonyesha watu laana ya pesa inaolia. Watu wengi hawajui kama pesa inaongea. Watu wengi wananyang'anya ardhi za watu, hawajui kama ardhi zinapiga kelele. Hebu viongozi wangu wa dini, tuanze sasa hivi kujielekeza kwenye mafundisho ya kuwaonyesha watu, kwa sababu labda wanafanya kwa sababu hawajui, lakini tuwaonyeshe pesa ya rushwa ni hatari sana. Kuna watu wamejipatia ardhi sio zao kwa kupindisha haki ya mtu, kwa sababu hajasoma, kwa sababu ni mnyonge, anaichukua ile ardhi anajimilikisha yeye, na matokeo yake mwenye ardhi analia. Hiyo laana hatakaa salama. Tuwafundishe watu kuwathamini watu, sio kwa sababu ya pesa walizokuwa nazo, bali kwa utu wake. Chama chetu kimesema binadamu wote ni. Kwa nini anaenda kinyume na ilani? Kwa nini anaenda kinyume na kiapo cha chama? Kwa nini anaenda kinyume na katiba yetu? Lakini pia na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema itakufaidi nini ukipata ufahamu wa mbingu wote alafu ukakosa ufahamu wa Mungu? Ndio maana watu wengine akifa kila kitu kinasambaratika, kwa sababu hakukipata kwa njia halali. Kwa chama kinakemea rushwa na kingependa kwa si wanachama na viongozi wasijihusishe na rushwa. Sio adui tu wa haki, rushwa inakutenga na uso wa Mungu. Kwa niwaombe sana wazee wangu kupitia baraza hili na viongozi wangu wa dini, hebu tuwaelekeze watu, tuwape mafundisho waone hatari ya rushwa. Unamkuta bibi na mkonjo wake anahangaika, anaenda kwenye ofisi, anahojiwa maswali ya kitaalamu ambayo hata hayajui, ili mradi tu apotezwe potezwe, alafu anyang'anywe haki yake. Alafu mtu huyo akitoka pale akienda kupima akakuta na ugonjwa, anaanza kumuita tena Mungu. Anasahau yule bibi ulivyomtendea ndiyo malipo yako. Kwa chama kisingependa watu waadhibiwe na Mungu, kwa sababu adhabu yake ni mbaya. Kinawasihi tujiepushe na nini? Moja, hii risala kwa ubora wake mimi naibeba, na hapa zimetajwa wizara sio chini ya mbili. Ya mifugo ipo, ya kilimo ipo kabisa kabisa, lakini pia kuna mambo ya nini hapa, ya uchukuzi, kuna mambo ya viwanda. Na hii hata mkitaka kuboresha tena kuongeza na mengine, lakini tutawapelekea mawaziri kama chama, na kopi yenu mtampa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, ili aone matamanio ya wazee wa kanda ya Ziwa, kwa sababu hapa mnawakilisha kanda nini? Sambamba na hiyo, wazee wangu, chama hiki mmekijenga, sisi tunalisi matunda ya kazi ya mikono yenu. Nikiondoka hapa bila kuwachangia angalau hata kidogo, pamoja na sijapata mshahara, nitakuwa siwatendei nini? Na mimi kwa sababu najua fedha inaongea, na mimi nataka nipande fedha kwenye mioyo yenu. Katika mchango wangu, mheshimiwa, nitaomba niwachangie milioni 5 kwenye baraza la wazee wa mkoa wa Mwanza, Ikiwa na mimi sadaka yangu na mbegu yangu ya kutambua kazi kubwa nzuri mlioifanya ya kutufanya hata sisi leo tukawepo, vinginevyo chama kisinge. Katika nchi za Afrika vyama vingi vimepotea, hata majirani zetu hapa KANU haipo tena. Lakini nyinyi wazee wetu mlijitoa, mlitembea kwa miguu, mlitoa michango yenu, mlihamasishana, mkakijenga TANU, mkaijenga SP. Wakati mwalimu anaunganisha kupata CCM mlikuwepo. Kwa na mimi natamani kushiriki katika baraka hizo za kuhakikisha kwamba kazi mlioifanya na mtakayoendelea kuifanya, angalau mkienda kuprinti muwe na kahela kutoka kwa mtoto wenu ya kwamba hatujahangaika, au mkitaka kusafiri muwe na uwezo wenu wa kusafiri. Na mkikazana kuniombea nikafanya vizuri, nikagusa wananchi walio wengi, najua Mungu atafungua milango mingi ya baraka. Nitarudi tena kusema wazee, asanteni kwa hatua tuliyoifikia. Baada ya kusema hayo machache katika urefu wake, niwashukuru tena sana viongozi wa chama, kamati ya siasa ya mkoa. Namshukuru sana comrade na kaka yangu Makala, wenye viti wa wilaya, wakuu wa wilaya, kwa kuniwezesha kupata nafasi ya kukutana na nyinyi. Inawezekana tusingeweza kukutana katika mazingira mazuri haya, kwa sababu serikali imehakikisha kuna sehemu ya kusikika, imehakikisha kuna mapambo, kuna ukumbi. Na nyinyi wengine najua wametoka mbali, wengine wazee wamekuja kutoka Ukerewe, wengine wametoka Misungwi, wengine wametoka Ngudu, wametoka Magu. Yote haya ni upendo kwa mtoto wenu. Ombi langu mtakaporejea majumbani, fikisheni salamu za upendo za mtoto wenu. Fikisheni salamu za upendo za mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. Samia. Na mnaponiombea msisahau kumwombea katibu mkuu wangu Daniel Chongolo. Nimefanya naye kazi nzuri sana nikiwa mkuu wake wa mkoa, yeye alikuwa mkuu wa wilaya. Tumeishi vizuri kama mtu na mdogo wake, ananizidi umri. Na mimi nafanya kazi akituongoza kama mwenyekiti wa sekretarieti taifa. Baraka zake katika safari yetu, moyo wake anasema, ndugu wangu, nenda kachape kazi, nenda kakijenge chama, nenda karejeshe hamasa. Na kwa kweli najivunia katibu mkuu wangu Chongolo. Ni mtu msikivu, ni mtu ambaye hana shida, anataka tumsaidie mwenyekiti kwa kadri inavyowezekana. Na mimi nawaomba mtuombee, tunataka kichama tukirudishe kwa wenye chama. Na hakuna wengine wenye chama zaidi ya wananchi. Huku ndani tukikaa sawa, wale watu wale, mimi nawaambia wale watu hawana shida. Wale watu wasema kuna upinzani haupo, wale hawana tatizo lolote ile. Kwani maji yakitoka, umeme ukawepo, barabara zinajengwa, watu wapata huduma ya afya, watoto wanaenda shule, wale watakuwepo. Hivi vikundi vya wavivu walioko kwenye idara zetu za umma na wala rushwa wanaowakandamiza haki wanyonge, hao ndio wanasababisha vyama hivi vionekane vipo. Tukimalizana na hivi vikundi vichache hivi, watumishi ambao sio waadilifu, watumishi wazembe, watumishi ambao si wapenda haki, tukiwekana sawa huko ndani, hata utawasikia wale ndugu zangu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.